Reverend Bishop of Morogoro, Lazarus Msimbe, the representative of ASEC, Antika Sister Eva Msuya, the ASEC Director, the admitter of this house, Sister Telesphora, the coordinator of ASEC, Reverend Priests, all religious men and women, ladies and gentlemen, we are welcoming you to this very grateful celebration of 25 religious women who are celebrating their graduation for leadership skills. We have learned a lot of things from the class and from the environment surrounding us, because our mothers have shown us a great love that we can't express it by our own words. And therefore, we are very grateful as we see sisters the way they have arranged themselves to come and present for you a very nice songs. And on behalf of that, we want to congratulate the Hilton Foundation for the great support they offer for the religious sisters in Africa. We are very grateful. We are very grateful when you go to our institutions such as Education Department, Health Department, Social Work. We are going to work there as leaders. So we are very grateful as we see us here. We are going to work there and we are going to represent you. We are very, very grateful. Thank you, ASEC. Thank you, TCAS. Thank you, all sisters.
Wow! Not only that, dear brethren, we have also empowered you on stewardship and on how to sustain our congregation. And that's why today we are here to say thank you, ASEC. Thank you, Conrad Hilton Foundation.
Not only that, but we are inquired in, we are enlightened in many capacity buildings such as project management, human resource management, problem solving, and so many others. Thank you, ASEC. Thank you, Conrad Hilton Foundation.
With the humble hearts, we are here to give our thanks to you, ASEC Director, Coordinator, Facilitators, and all people who were accompanying us, guiding us, directing us to accomplish our cause. We are here now to express our deep thanks by using nice song which our sisters, when I look them, they are already prepared for it. Now, welcome, dear sisters, to present our feelings to the leaders who are here. Thank you.
Ibra, Ibra. Oh, Ibra.
Kwao. Nimeona nije nipumulie hapa hapa. Hongereni sana wahitimu. Really, we congratulate you. You are smart, you are amazing. I was wondering, I did not get a chance to observe you how you look smart. So now I can see properly. I was observing, so I said, my God, so much. Mama Trifina, Mama Telesfora na kamati yenu hapo juu. Vijana, watawa, wakina mama wetu, viongozi wa Mother General wako hapa hapa, wako vizuri. Na aliyewaandaa amefanya vizuri. Nashukuru sana. Mimi sikupata nafasi ya kujitokeza kuona jinsi mlivyopendeza. Hivi mlienda saluni, mlienda wanaita dressing room au wapi?
Hapa hapa holistic.
Ni Holy Roho Mtakatifu amefanya.
Matunda ya Roho Mtakatifu.
Mko vizuri. Asante sana. Jamani, tuwapongeze wahitimu, wamependeza. Vipi mambo yamekaa vizuri. Asante sana. Hawa ukitaka kuwapata wanaimba vizuri, kwaya yao iko vizuri, wanapatikana kwa namba zifuatazo: 00 SLDI Tanzania. Karibuni sana ukitaka wakutumbuizie kwenye sherehe yako. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Ukitaka kuwatafuta hawa wamefanya mambo mazuri sana usiku, kesho, siku zimeisha karibia, unasema ni hebu niwaone wale masista wanapatikana Jugo. Yaani wanarushwa live. Mko vizuri. Na nyewe mmecheza mtajiona, mjitafute kule, mjione mlivyofanya mambo vizuri. Asanteni sana. Wanapatikana live. Makofi kwa wahitimu jamani, makofi wapendwa. Tunamkaribisha Mwalimu Kelvin Mwita kwa neno. Karibu sana mwalimu.
Tumsifu Yesu Kristo. Bishop Lazarus Msimbe na fathers na sisters wote mliopo hapa, wageni waalikwa, tumsifu Yesu Kristo tena. Niliyesimama mbele yenu naitwa Kelvin Mwita, ni mmoja wa wakufunzi ambao walihusika kwenye kutoa mafunzo kwa sisters ambao wanahitimu leo. Nimepata fursa hii adhimu sana kuzungumza mawili matatu wakati wanafanya shughuli yao leo ya kuagwa. Nashukuru sana pia kwa fursa ya kuwa mmoja wa watu ambao walishiriki kuwapika.